Juzi kulikuwa na Mchina ambaye alikuwa anasumbua Wakenya hapa Eldoret. Tumemtoa, ameenda. Amerejeshwa kwao. Kuna mwingine kutoka upande wa Holland ama Netherlands, alimkejeli afisa wa polisi kule Pwani. Pia yeye tukamwambia pana, ukifika Kenya heshimu wa Kenya pia, nenda nyumbani. Kuna wachache ambao, kuna mwingine alikuwa anahusika na huu mambo ya ulaghai ya kudanganya Wakenya kwamba wanaenda kufanya kazi kule Urusi ama nini, na kumbe wanapelekwa kwa vita ambavyo hawaelewi, wanahatarisha maisha ya Wakenya. Kuna mmoja wa taifa hilo pia tukamtoa. Kwa hivyo tunasema ni lazima watu waheshimu katiba na sheria ambayo uko.